Ni bahati mbaya kwamba kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga tangu tarehe 15 tuzindue, tufanye uzinduzi Dodoma na baadaye tuzindue jezi. Lakini kwa bahati mbaya na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ilishindikana kwa sababu ya taratibu ambazo tulikuwa tunazifanya za kiusafiri kutoka nje ya nchi kuleta jezi hapa Tanzania. Na unajua jezi zetu sisi ni quality. Hatukuamua tu kwenda kuchukua zile zilizokuwa rejected tukaja kupiga logo yetu tuseme ni jezi za Yanga. Tunataka kuwaletea watu kitu kilicho bora, lakini tumekwama kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Lakini jezi zitakuja na zitauzwa wakati msimu ukiwa unaendelea. Kwa hiyo naamini wanayanga wataelewa, na kwa kuwa wanayanga ni watu ambao wanaipenda timu yao, wanapenda mpira, wana mapenzi makubwa na chama lao, watajitokeza kwa wingi kununua hizi jezi. Haijalishi muda, ukinunua leo sawa, ukinunua kesho, kesho kutwa sawa, jezi ni zile zile. Tunachoangalia ni ubora, na jezi zetu za msimu huu tunahakikishia kwamba zitakuwa jezi bora na za kisasa kabisa, na sio hizo ambazo wameziona mtandaoni, na wala sio matambara kama ambayo timu zingine wamezindua na wanavaa.
Umesema kwamba jezi hazijafika. Ni dhahiri kwamba Yanga itaanza msimu mpya na jezi za zamani ama itakuwa?
Hapana, jezi hazijafika kwa maana ya jezi za, kwa maana ya selling za kwenda kwa mashabiki. Tulijaribu kujitahidi kadri tulivyoweza tupate jezi ambazo wachezaji watazitumia. Kwa hiyo jezi za wachezaji zimekwisha fika, zipo na watu wataziona pale, lakini wakiziona pale hazitakuwa madukani mpaka watakapotangaza kwamba sasa zinapatikana madukani. Kwa hiyo ndo watakapokuwa wanakwenda. Tunaogopa pia watu wasije wakaenda madukani wakatafuta zile jezi zikawa hazipo. Kwa hiyo jezi watakazozitumia wachezaji ndo jezi za msimu na ndo jezi ambazo zitatumika kwa msimu mzima wa 2020 2021 kwa timu ya Yanga. Ila lini zitaanza kuuzwa tutatangaza rasmi na watu watazipata. Na mkumbuke kwamba activity mojawapo ya wiki ya mwananchi ilikuwa ni kuzindua duka la vifaa vya michezo pale kwenye klabu ya Yanga ambalo limekwisha kamilika na lenyewe linasubiri huu mzigo ufike ili watu waweze kuanza kupata bidhaa hizo kutoka pale.